Ya watu watatu, watano, wawili mbele, ambapo ilisaidia sana Kennedy Musonda. Leo amefaidika dhidi ya kucheza na Mayele. Mara nyingi wa Mayele anafaidika kwa sababu ya Musonda, lakini leo Musonda ya kwanza amefaidika kwa sababu ya uwepo wa Mayele. Kwa hiyo kwanza na mastreka wawili kwenye mashindano ya kimataifa inasaidia sana. Na kingine nimeona katikati ya kiwanja kuanza na Mudathir kuwa na yani Kibangala kuwa na Khalid Aucho kulisaidia kwamba katika viungo wetu walikuwa na uwezo wa kukaba kwa pamoja, yani Mudathir anakaba, Bangala ndo usiseme amepata MVP wa ligi ya Tanzania kupitia eneo lile. Kwa hiyo tulikuwa bora katikati ya kiwanja, tulikuwa bora nyuma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu hakufanya vibaya kuanzisha Mudathir kwenye eneo la midfield, sababu tulikuwa na option ya kumwanzisha Sure Boy, tulikuwa na option ya kumwanzisha Stephane Aziz Ki, ilikuwa kama mind game tu, lakini tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kikubwa tu wananchi, mashabiki, tumefanya bora sana kwenye kupushi, kwenye kushangilia. Tumefanya bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Kipindi cha pili kidogo tulitaka kuanza kupoa. Tumeamshana, tumeamka. Hiki kilichotokea leo ni marekebisho ya mechi zijazo. Hakuna kukaa, ni kushangilia mwanzo mwisho. Wapinzani wameloa, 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 wameloa na mvua.
Bwana Godi, naomba nipe tofauti labda kati ya mbungi ya leo na mbungi la hapo jana. Utofauti wake ulikuwa wapi?
Tofauti ni mkubwa. Leo watu wamestarehe na wameenjoy football kwa sababu mpira kwenye ardhi yetu, anapokuja mpinzani yoyote afungwe ili Watanzania wafurahi. Leo taifa limefurahi, ndio tofauti wao. Jana taifa lilihuzunika kwa sababu kama taifa watu wanapocheza lazima mpinzani aondoke amelia, watu wenzetu wapate ushindi.
Msiba, msiba.
Lakini jana ilikuwa kama huzuni, ni aibu. Mama rais wa nchi anaahidi milioni 5 kila goli, wewe unafungwa.
M15.
Ina maana wale wanadaiwa milioni 15 wao ndio wanadaiwa.
M15.
Wameloa na mvua, wameloa, tumelipa deni. Hii ni kama umelipa deni la taifa. Sisi tumelipa deni lao, na Mama Samia tunaomba awasamehe hawa vijana, wanatakiwa wajifunze kupitia Young Africans, wajifunze tena hao Madunduka, wajifunze kupitia Yanga. Rais anaposema nahitaji furaha, inabidi apewe furaha. Rais kauli yake haipingwi kwenye taifa hili.
Bwana Godi, sasa kwa kuitazama hivyo kwa matokeo ya hii leo na matokeo ya hapo jana, unaiona wapi nafasi ya wapinzani wenzio?
Madunduka wamemaliza wenyewe, wanaelewa kwamba wamemaliza, na wengi hawalazimishwi kuhamia Yanga. Sio gharama kubwa kuhamia Yanga, ni 29,000 tu. Unaenda unajisajili kadi yako ya wanachama, unapata kadi yako, tafuta tawi, jiandikishe, sio gharama. Yani 29,000 inatosha kuhama kutoka kwenye Madunduka kuhamia kwenye timu ya wananchi, timu ya Young Africans, timu yenye furaha, timu yenye upendo.
Timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania, timu ya kwanza.
Wakija tunawapokea, awe bigi awe nani, hata huyu tunampokea.
Mlete, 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 mlete. Kwanza
Mimi nataka nimbatize.
Mzima.
Kaniahidi kwamba nikifunga Mazembe nampa jezi yangu anipa. Bwana mimi namvulia.
Alisema kaka, naomba
Mimi kidogo.
uliahidi, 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 uliahidi.
Babu ulisema.
Taratibu, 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 taratibu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, subiri kwanza. Naomba nimnisikilize wananchi. Wananchi, samahani, naomba unisikilize. Mpira ni furaha. Huyu hatumlazimishi. Hata Mtume Muhammad alisema lakum dinukum waliya dini, kila mtu ana dini yake, ila kama inakupendeza kuingia kwenye Uislamu aingie mwenyewe. Huyu kama inampendeza kuja Yanga, mambo mazuri kama haya halazimishwi. Baba, mpira umeuelewa hujauelewa?
Aulizwe basi.
Young Africans.
Siwezi mimi nikaenda Yanga, sema tu mechi zao napenda kuja kuangalia.
Na una enjoy football.
Yeah, nimeenjoy.
Kitu gani hasa ambacho kinachokufurahisha wewe katika mechi zao?
Mara nyingi kwa misimu hii miwili Yanga wako bora. So huwezi ukaongea uongo.
Nashukuru sana kijana.
Yanga wako vizuri, sio kama sisi, lazima tukubali. Ndio maana leo nimekuja, kiukweli nimeenjoy mpira na mara nyingi leo nilikuwa namwangalia Mudathir.
Yaya basi Casemiro.
Ya, kwa sababu viongozi wetu na imani kama kweli walimuhitaji Mudathir na wakatuletea Sawadogo, kuna kitu wamejifunza. Kama walimuhitaji Mudathir Yaya zaidi mtoto wa Kipemba wakamleta Sawadogo, na imani leo wamejifunza kitu.
Wakaleta Sawadogo.
Mimi
Kwa hiyo wamepigwa.
Ni kweli lazima tukiri.
Za kichwa.
Mdasri kacheza dakika 65 kama sikosei.
Bwana 80.
Kanifurahisha.
Blaza, naomba nikupe maneno. Nabi ni kocha wa Afrika. Inatakiwa TFF wamchukue Nabi. Nabi na Guardiola, mimi nakwambia ukweli, Guardiola alikuwa anampiga chabo Nabi kwenye nanili, kwenye kufanya mitihani. Guardiola alikuwa anamuigilizia Nabi. Nabi TFF amchukue pale, afundishe makocha wote wa Tanzania.
Nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa kwa sababu sasa hivi tuna game inayofuata ni dhidi ya Bamako ambaye tunapiga naye nje ndani. Hiyo ni uhakika 90% tunashinda game zote mbili za ugenini na nyumbani dhidi ya Bamako ili kujihakikishia kwamba tunaenda hatua ya robo finali na ni wananchi. Leo nimependa sana watu wametoka mikoa mbalimbali, wana Yanga wamekuja kuisupport timu hii. Wasiache, wasichague mechi kubwa, waje katika kila mechi, waje katika kila mechi, waje waisupport timu yetu, kwa sababu bila ya wao wakitutelekeza peke yetu haitafaa kitu. Nawapenda sana wanangu.
Tuendelee tumalizie. Mechi inayofuata dhidi ya KMC NBC. Mtani yuko na Simba.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ya leo wacha tumalize furaha yetu. Mambo ya KMC tukutane na KMC. Leo tunakula raha. Kesho natangaza rasmi. Kesho Jumatatu
dhidi Bamako tuzungumzie
Kesho ni Jumatatu. Kesho tunahitaji mapumziko, na mapumziko ya kesho ni yametengenezwa kwa hisani ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kesho milioni 15, kesho ni mapumziko. Wananchi na madunduka hawa wanaruhusiwa kwenda kazini, ila wanayanga wanatakiwa walale mpaka saa 8 saa 9, yani waamke. Natoa maelekezo, kesho ni Jumatatu, siku ya kazi. Madunduka, kesho mnatakiwa muwahi kuamka mkalitumikie taifa. Wananchi wanatakiwa wapumzike kwa kazi kubwa walioifanya leo, walale, wataingia kazini Jumanne.
Umesikia?
Nimesikia wako sahihi. Nimelizia wako sahihi, ni wakati wao. Unajua kupanga ni kuchagua, so ni wakati wao wa kufurahi. Sisi wenyewe tulifurahi, kwa acha wafurahi.